Mimi kwa jina naitwa Saidi Juma, kwa jina maarufu Babu Siza. Mimi katika tawi la mkoa Simba Shinyanga ni mweka hazina wa mkoa Shinyanga.
Mipango ikoje na namna mnavyoona kikosi cha Simba kilivyotoa hapa Shinyanga, maandalizi yakoje mchezo wa leo?
Maandalizi yako vizuri, yanaendelea vizuri na matumaini yetu ni makubwa ni kufanya vizuri ili kufikisha hizi pointi tatu, kuchukua pointi tatu hapa Shinyanga kwa baada ya kumfunga Mwadui ili tuendelee mbele.
Mnafikiri mchezo utakuwa rahisi pengine kwa Mwadui wanavyoona wanachechemea, wanahitaji kujinasua mkiani?
Mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu Mwadui nao ni timu tunawaheshimu, lakini kutokana na wachezaji tulionao wa Simba Sports Club, mshikamano uliopo kwa wachezaji, viongozi na benchi la ufundi ni mzuri sana.
Pengine ndani ya uwanja nani mchezaji unaona pengine anaweza akaleta burudani baada ya dakika 90 kumalizika?
Ndani ya uwanja mchezaji ambaye anaweza kuleta burudani kubwa ni Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Wale ni wachezaji hatari sana katika upande wa Simba.
Jana tulikuwa na ugeni umeingia hapa Shinyanga ambao ni timu kubwa, timu yetu ya Simba Sport Club tulipokea mnamo jana saa 12 jioni, ilifika salama na wamelala salama, na leo tunategemea kuwa na kazi ndani ya uwanja kwa sababu ni timu ambayo tunaiamini na najua itatupa ushindi. Mimi nafikiri kwa mshabiki wote wa Simba ndani ya nchi na nje ya nchi, hatuna shida, timu tunayo kwa sababu msingi ni imara na timu kwa ujumla hamna mchezaji, wachezaji wote wako vizuri. Akiingia huyu akitoka huyu, wote wako sahihi kwa sababu mwekezaji Simba tumepata mwekezaji mzuri anayejitambua, na bahati nzuri tunashukuru wachezaji tulionao ni wachezaji wa kweli. Yani tunaweza kupata ushindi kwa muda wote, kwa dakika yoyote, wala tuna shida, hatuna wasiwasi nayo timu yetu. Kuna usemi unasema kwamba ukijikwaa utaki tena kosa lile ulilofanya, inabidi urudi uangalie nilijikwaa wapi. Kwa hiyo ile tatizo tulisha
Rudia hapo.
sisi tunaomba kwa sisi tulijikwaa mwaka jana, lakini tuligundua kwamba tumejikwaa wapi. Kwa hiyo baada hapo mwaka huu kwa kweli tuko vizuri. Tuko vizuri na tunaomba watusamee. Kwa sababu Mwadui wanaomba watusamee kwa mechi ya leo, kwa sababu sisi nia yetu ni ubingwa.
Nani hao?
Ubingwa. Yaani tunahitaji ubingwa, tunahitaji ubingwa.
Kwa namna Yanga jana wameshinda, leo hii nanyi mko kazini, tutegemee kwamba sehemu ya ubingwa kwamba Simba anaweza akatetea kwa mara nyingine ya nne.
Simba watakuwa mabingwa hata mara 10 mfululizo kwa sababu timu tulionayo iko vizuri. Na ndio maana mbeje siku zote familia msingi ukisha utengeneza msingi, wala nyumba itakuwa imara, hata kama nyumba juu itakuwa mbovu, lakini Simba ni nzuri na Yanga wanaendelea kushinda, si wao wanaendelea kuongoza, hawaongozi ligi. Wanaongoza michezo kwa sababu michezo wanao mingi zaidi ya Simba. Mfano sisi tuna mechi mbili tu hapa, tukipiga tunakuwa juu, kwa hiyo tutakuwa mabosi.